Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi mbunge ameteuliwa kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge ameteuliwa kwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro mbunge ameteuliwa kwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni mbunge ameteuliwa kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji mbunge ameteuliwa kwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega mbunge ameteuliwa kwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge ameteuliwa kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Bwana Gerson Msigwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Dr. James Heri Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Dr. Stephen Justice Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Dr. Sulemani Hassani Zerera amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. John Stephen Simbachawene atapangiwa kituo cha kazi. Profesa Mohamed Yakubu Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Bwana Anderson Gukwi Mtatembwa ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Mobhare Matinyi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishina wa Polisi Zanzibar CP Hamadi Hamisi Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishina wa Polisi CP Susan Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Na Bwana Tobias Makoba aliyekuwa msemaji wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Uhamisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu Zanzibar tarehe uhapisho huo utafanyika tarehe 10 Disemba 2024 kuanzia saa 5 kamili asubuhi Ikulu ndogo Tunguu Zanzibar. Imesainiwa na Sharifa B Nyanga, mkurugenzi mawasiliano ya Rais Ikulu. Ni uteuzi na mabadiliko ya viongozi.